Vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Hapa tunazungumzia nidhamu, michezo pamoja na juhudi. Bwana, tuko na Dr. Mohamed na ikumbukwe leo ni siku ya kuelekea hamasa ya Simba kuelekea mchezo wa kesho wa kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien. Tuko naye hapa ingawa ametoka kivumbi. Vipi ndugu yangu?
Poa, niambie kaka.
Chali.
Ah bwana, Kampala International University wameniangusha. I was expect kwamba tungeenda kwenye next stage ya robo finali, lakini tumecheza vizuri, lakini mipango nje ya uwanja tumewakuta mpaka wakina Ramadhani Kiago mpaka huku hapo. Refari ametunyonga, amekuwa sehemu ya mchezo, tumefungwa. Tunashukuru Mungu tumetolewa, tunaangalia kinachoendelea.
Bwana Dokta, hamasa za leo ni kuelekea mchezo wa wenu wa kimataifa wa kesho dhidi ya CS Sfaxien. Mara kadhaa mmefanya hamasa zimelipa. Tuambieni kwa namna gani ambavyo mmejiandaa nyinyi kama mashabiki na wanachama kuelekea mchezo mkubwa wa kesho ambao wengi wanategemea kwamba huenda Mwarabu akaenda kufufukia kwenu.
Sisi tumejiandaa vizuri kama unavyoona, as you see here. Bado kunaendelea shamra shamra hamasa, lakini mwitikio ni mkubwa, tiketi na graph inazidi kupanda. Umeona VIP A sasa hivi iko sold out. Nadhani mpaka kufikia saa 10 VIP B itakuwa sold out, iko asilimia 98. Kwa hiyo niseme tu mwitikio kwa upande wa mashabiki na wanachama ni mkubwa, na tuna imani tunaweza tukaujaza uwanja. Hiyo ndio silaha yetu kubwa tunapokuwa Benjamin William Mkapa. Kingine ni Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi pamoja na timu yake, namna ambavyo wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya kuiwezesha timu kwenda hatua inayofuata. Lengo ni kupata alama tatu na magoli ya kutosha ili tuendelee kujikita katika nafasi nzuri ambayo itatufanya tuweze kufuzu kwenye robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia CS Sfaxien sio timu ndogo kama jinsi ambavyo watu wanaichukulia, ni mfumo tu na mpira umeweza kuwakataa kwenye mechi mbili wakaweza kufungwa zote mbili mfululizo. Lakini ukiangalia namna wanavyocheza, style of play, tactical approach yao ni nzuri, na wana wachezaji ambao ni quality ambao wanaweza kukupa kitu ndani ya dakika 90. Sio timu ya kuibeza. Tunaingia kwenye mchezo wa kesho tukiwa tahadhari kubwa sana kwamba hii ni timu bora na ni timu kubwa ambayo inaweza ikapata matokeo pia hata nyumbani kwetu. Ndio maana unaona concentration kubwa kuelekea mchezo huu, kuanzia washabiki, wanachama, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, lakini uongozi wa Simba nao pia kwa makini kuhakikisha kwamba wanafanya kila inawezekana, matayarisho nje ya uwanja, kuandaa wachezaji, saikolojia yao, mentality yao, kuhakikisha kwamba wanapata wasaa mzuri wa kuweza kufanya vizuri kwenye mechi ya kesho.
Bwana Dokta, mara kadhaa tumeona Simba Sports kwenye mechi za kuamua huwa mnaamua kisawasawa tena kwa magoli mengi. Ikumbukwe kesho ni kama mnaenda kutekeleza azima yenu ya kuelekea kufuzu katika hatua ya robo fainali. Tuambie pengine maandalizi ambayo mmeyaweka nyinyi, mnahisi yanasadiki kile ambacho mnakiwaza?
Hapana, maandalizi ni mazuri sana kuanzia kwenye training ground pale Mo Simba Arena, namuona Fadlu Davids na benchi lake la ufundi, jasho na damu nyingi ambazo zinamtoka kwenye uwanja ule wa mazoezi wa Mo Simba Arena kuhakikisha kwamba wachezaji wanakaa katika mazingira mazuri ya kuandaa utimamu wa mwili, akili na weledi kuelekea mchezo huu na umakini wa mchezo jinsi ambavyo ulivyo. Lakini kingine maandalizi ya benchi la ufundi pamoja na management ya klabu ya Simba, bonus imekuwa ni kubwa, wameintroduce bonus vizuri, lakini pia wameweza kuandaa wachezaji vizuri katika mazingira ambayo ni mazuri kuelekea mchezo huo wa kesho. Niseme tu maandalizi ni makubwa kulingana na uhitaji wa mchezo. Mchezo huu si ndio tunahitaji zaidi kuliko wao CS Sfaxien wanavyohitaji. Sisi tukishinda hapa tunakuwa nafasi nzuri. Wao wameanza vibaya kwa kufungwa mechi mbili mfululizo zote wakiwa away. Kwa hiyo tunahitaji tushinde mechi hii kwa sababu ni mechi ya nyumbani. Mechi hizi za mashindano ya CAF watu huwa wanashinda majumbani kwao. Yaani viwanja vyao vya nyumbani ndio huwa wanapata matokeo. Sasa tukifanikiwa kushinda kama as we plan itakuwa ni jambo jema, lakini tusipofanikiwa kushinda itakuwa ni jambo la hatari zaidi kwa nafasi ambayo tunaimendea ya kufuzu kwenda kwenye robo finali. Kikubwa ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu dua wachezaji wetu hawa ambao wamejiandaa na tunawatayarisha vizuri kupambana kwa dakika 90. Benchi la ufundi waamke vizuri siku ya kesho wakiwa hawaumwi, wakiwa katika mazingira mazuri na afya bora, na Mungu awakumbushe kuwapa akili na maarifa, lakini pia awape nguvu ya kuweza kupambana ndani ya dakika 90 ili waweze kufanya vizuri.
Sawa. Tuambie Dokta, Mara baada ya mchezo wenu wa pili dhidi ya Constantine, mambo yalikuwa ni mengi sana na baadhi ya mashabiki walianza kutupa lawama kwa wachezaji kwamba hawajitumi, hawatekelezi yale maagizo yao kwa 100%. Ni kama vile wanaanza kuwaangusha, lakini bado mapema. Tuambie pengine mchezo wa kesho mnahisi watakuwa wametekeleza yale ambayo mlikuwa mnayalilia, na ni kwa nini vilio vimeanza mapema, Dokta?
Mimi binafsi nimebahatika kuongea na wachezaji karibia 6 wa klabu ya Simba wa kikosi cha kwanza, nimeongea nao wengi, nimewaambia umuhimu wa kushinda mchezo wa kesho, lakini pia nimewaambia umuhimu wa sisi Simba kwenda robo finali. Tumewaambia msione kuna joto, timu imetulia, kuna joto kweli kweli, tukikosa matokeo. Hii Simba tunaijua. Pambaneni tuvushe hatua hii. Sisi hatujazoea kuishia makundi. Pambaneni kuhakikisha kwamba mabeba timu mabegani, twende robo finali ya CAF Confederation Cup. Jitumeni, fanyeni kile mnaloweza, fuateni maelekezo ya mwalimu anawaambia nini, ili mwisho wa siku mje kutupa furaha na sisi tuwaimbe mitaani. Lakini tusipofanikiwa kuvuka hapa, hali itakuwa mbaya. Kwa wengi wamesema watapambana, maelekezo ya mwalimu Fadlu wanayafuata kwa asilimia kubwa, wanamsikiza mwalimu nini anawaelekeza, ili mwisho wa siku kesho wakayatumie vyema yale maelekezo ndani ya uwanja na timu yao waweze kufanikiwa.
Ahu aanze?
Mimi kama ni mwalimu ningetamani kuanza na Awesu Ali Awesu au angeanzia nje.
Kwa nini? Na ndo star team.
Ukiangalia mchezo uliopita amekuwa na derailment nyingi sana kwenye kufanya maamuzi. Amekosa maamuzi haraka na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Maana yake anafanya ile several derailment. Sehemu ambayo atakiwa atoe pasi yeye hatoi pasi. Sehemu ambayo atakiwa yeye adribble mbili ascore hafanyi hivyo. Sehemu ambayo itakiwa yeye awe kwa position nzuri ya kufunga hafungi. Palipohusika Simba kupoteza mpira, unaona kabisa yeye amehusika kwa 100%. Mchezo uliopita Jean Charles Ahoua alipoteza mipira 12 ndani ya dakika 90. Maana yake ni mchezaji ambaye amepoteza mpira mingi kwa mchezaji yoyote. Mipira mingi kwa inamfia miguuni mwake. Tunahitaji mchezaji ambaye ataifungua defense, mchezaji ambaye atakuwa na ile quick sharpness na fast reaction ambayo itanufaisha timu, hasa kwenye kufanya transition to attacking, kufanya mashambulizi. Unajua ukiangalia kwa mfano first half kuna moment aliipata inbox, options zilikuwa mbili, aidha aweke dribble moja ascore au dribble mbili adrei afanyiwe madhambi itengwe penalty, lakini yeye akaopt kutoka nje ya box. Maana yake aliisaidia timu kukaba timu ya upinzani. To me alikuwa na nafasi ya kucheza dakika 90, alipaswa acheze dakika 45 tu. Ana makosa mengi ya kiufundi ambayo kimsingi namuona Awesu Ali Awesu akiingia atakuwa mtu sahihi na mbadala kuanza mechi ya kesho. Sasa ni mechi ambayo inahitaji tushinde.
Mechi inahitaji ushindi, sio sare.
Yes, haina excuse kesho.
Sawa sawa.
Kesho ni kufunga tu.
Sawa. Bwana, Young Africans leo wanashuka dimbani dhidi ya TP Englebert Mazembe muda mchache kutoka sasa. Tuambie kama mwanachama wa Simba na mdau wa soka, kheri zako ziwafikie au bado mmekaza?
Atafungwa bao 3-0 leo. Atafungwa bao 3-0 na mpira mwingi atapigiwa mpaka atakuwa anaomba kila dakika 10 anaomba maji ya kunywa.
Wana historia na uwanja ule.
Hiyo historia haidumu milele. Historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa kabisa. Namuona Yanga leo mechi saa 10 nitaangalia ili niwacheke vizuri, nitaifuatilia nikiwa Mbagala, kwa sababu ndio kuna tukio inaendelea la hamasa kuelekea mchezo wetu wa kesho na Captain Tundaman, Captain wa TRP, msanii bora wa muda wote wa Bongo Flava atakuwepo hapa jukwani kuhakikisha kwamba anawapa burudani wana Simba kuelekea mechi ya kesho.
Utaangalia ukiwa wapi?
Kwa hiyo nitaiangazia huku. Lengo sisi mtaa lazima tumfuatilie ili iwe rahisi kumcheka. Wakati tunamcheka lazima ujue madhaifu yake na wapi kakosea. Yes.
Yanga dhidi ya TP Mazembe sio mechi nyepesi na sio mechi ngumu kwa Young Africans kulingana na jinsi ambavyo wameweka historia pale katika udimba lile la TP Mazembe wenyewe wanasema wanaenda kushinda.
Leo hakuna masuala ya historia.
Unaweka nanili dau.
Leo haina masuala ya historia leo. Leo ni kipigo tu. Leo anafungwa. Wewe baada ya game utakuja.
Mimi lazima nikutafute.
Baada ya game nitakuta kwamba silikwambia kaka wanafungwa hawa. Kwa sababu fikiria wamefungwa Benjamin Mkapa, wameenda kufungwa Warabuni Algiers pale dhidi ya MC Alger. Kama vile wamesimama.
Unaelewa?
Walicheza mpira mwingi.
Ah, mpira upi babu? Ule mpira kande lile mpira babu.
Yeah?
Kaka, ile mpira kande mpira lile. Mpira halina mvuto.
Na ikitokea wameshinda.
Hawezi kushinda kaka, mimi hawezi kushinda kaka.
Ikitokea Yanga.
Wanashinda waende wapi? Wakaibisha nchi.
Ikitokea
Washinde waende wapi? Wakaibisha nchi. Wakaibisha taifa letu. Taifa letu Tanzania tunalipenda mno. Alipaswa kuaibishwa na watu kama hawa. Unafungua fungua kiolela tu ovyo ovyo.
Naombea dua mbaya.
Ndio timu pekee ambayo haijaonja na mama mwaka huu.
Wameonja tu za awali.
Ah, ipi? Ah, mpaka dakika hii.
Na vibunda sijui 80.
Stage basi kwa zawadi kaka, chekechea vidudu naona hesabia mtu amesoma.
Wamepata hela.
Hivi msomi wa nchini chekechea au vidudu? Sasa hapa kuna group stage hajaonja chochote mpaka dakika na ukame kishenzi. Ana njaa, kori imemkauka. Sisi tushaonja za mama tayari. Tunazo.
Nashukuru.
Kila la heri.
Simba!